Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Ustaz Juma na Msoma ameamua kuwavaa Wasafi FM na kipindi chao cha Mashamsham ambacho kinaongozwa na Dida Juma Lokole pamoja na Idris wa Kitaa. Kipindi hiki bana, Ustaz Juma leo ameamua kuwavaa, amekipongeza by the way na kusema kwamba hicho ni kipindi kizuri na kinafanya vizuri sana na anakifuatilia pia na yeye. Lakini changamoto amekuja kuongelea ni ile kuna kipindi ambacho wanakuwa wanasaidia, wanatoa misaada kwa watu wenye uhitaji, watu ambao wagonjwa wanawachangia, labda wanapiga simu kwa mastaa, utamchangia shilingi ngapi wewe, utafanya nini, utatoa hiki, kila mtu anatoa cha kwake, umeona. Kwa hicho kipindi amesema ni kizuri, lakini sasa kwa nini wanakuwa wanashindwa kutoa mrejesho kwamba imepatikana kiasi gani cha pesa na mgonjwa kafikia wapi, au mgonjwa sivyo anatibiwa au nini kinachoendelea, tukapata kujua nini kinachoendelea. Kwa Ustaz Juma na Msoma ametolea mfano, kuna mzee mmoja alikuwa anaponda kokoto Tegeta, kama sijakosea, waliweza kusema kwamba atamnunulia bajaji, lakini hiyo bajaji haikuonekana, na walisema kwamba tumemchangia bajaji tutampatia, lakini hiyo bajaji haikuonekana iko wapi. Lakini pia hakuishia hapo, akasema kuna mgonjwa ambaye pia anachangiwa pesa. Ni kwa nini hizo pesa zinakuwa zinaingia kwenye mfuko wa Dida? Kwa nini hizo pesa zinakuwa zinaingia kwenye mfuko wa Dida moja kwa moja? Ni kwa nini asipatiwe muhusika mwenyewe akatoa namba afu akawa anatuma pesa kwenda kwa huyo mtu? Kwa nini zinatuma kwenda kwa Dida? Hicho kitu Ustaz Juma hakipendi, na yeye pia amejaribu kuliongelea kiunaga ubaga sana hapa. Hebu tumsikilize kwanza Ustaz Juma na Msoma, alafu tuone pia maoni ya watu wanasema nini baada ya Ustaz Juma kuwa amelalamika kuhusiana na hiyo issue, kuhusiana na hilo swala.
Kipindi cha Mashamsham kinachoongozwa na Dida kwa kweli ni kipindi kizuri sana, ni kipindi ambacho ni kizuri kwa kweli kwa maudhui yao, lakini hii staili ya kuwaita watu wenye matatizo mkawaoji na mkawachangia pia ni staili nzuri sana, lakini ubaya huwa hatuoni mwisho wa tukio, huwa hatuoni kabisa. Kama yule mzee alikuwa akiponda mawe kule, ni kule wapi, Tegeta, yule akaidiwa kupewa bajaji, hatukuona mwisho akipewa bajaji. Na huyu kijana ambaye sasa hivi wanamchangia pesa ambaye ni mgonjwa, kwamba anahitaji matibabu. Huyu kijana pia mnafanya vizuri, lakini tatizo linakuja kama mmeweza kumwamini mtu mkampeleka kwenye kipindi chenu na mkamfanyia mahojiano, ina maana mmemwamini sana. Na kama mmemwamini, kwa nini msiendelee kumwamini hivyo hivyo pesa zikaingia kwenye simu yake? Kama ana simu lakini awepo mtu mwangalizi anayefuatilia mpaka afike hospitali, Au yakafuatiliwa mambo mpaka hospitali, ni gharama ni pesa ngapi? Mwambie Watanzania inatakikana pesa kadhaa ya hospitali. Anaweza akatokea mtu mmoja tu akaamua kutoa hizo pesa akampeleka hospitali. Lakini kwa nini namba inayotajwa ni Dida? Pesa ziingie katika mfuko wa Dida? Hapa ndo kuna kitu. Alafu tukisema tunaonekana wabaya. Yaani siku zote mtu ukitaka uwe mbaya sema ukweli. Na mimi nitakuwa mbaya tu miaka yote kwa sababu ukweli sitouacha kuusema. Mmemwamini mtu mkampeleka kwenye kipindi mkamfanyia mahojiano na mnamchangia pesa. Kwa nini msimwamini hela ikaingia kwenye simu yake mpaka zipitie kwenye simu ya Dida? Kipindi cha
Kama tukumsikia Ustaz Juma hapo unaona analalamika sana kuhusiana na hii issue na kusema kwamba sio kitu sahihi jamani, wala haipendezi kabisa, kwa sababu unamsaidia mtu halafu pesa inakuja kwenye simu yako, kwenye akaunti yako. Mwisho wa siku unakuta mgonjwa imepatikana milioni 20 anapewa hata milioni 5. Hicho kitu Ustaz Juma kaweza kukiongelea. Kwa baada ya kusema hivyo, Ustaz Juma na Msoma akaja kuandika ujumbe na kusema kwamba kama ubaya wangu ni kusema ukweli, bora niwe mbaya miaka yote, lakini kusema ukweli sitaacha kamwe kuongea.
Kama ubaya wake ni kusema ukweli, basi acha endelee kuwa mbaya miaka yote, lakini kusema ukweli hatoacha kusema, ataendelea kutetea na kuongelea ukweli ambao anausimamia yeye. Unasema yule Dida hana mume, yule Dida hana mume sasa hivi kashaachwa na madanga ya siku hizi hayana hela tena na wala hayataki vizee, ndio maana hizo pesa anakuwa anakusanya yeye. Wanasema kaka, sema ukweli, hakuna kipindi pale jumla Wasafi, hakuna kipindi, hakuna watangazaji wenye weredi, hakuna si utimu, ila anasema ukweli, waege Clouds na hata EFM kidogo. Wanasema ila kweli hata mimi hicho kitu nilijiuliza sana, kwa nini mwenye tatizo asipewe moja kwa moja pesa na inatumwa kwenda kwa Dida? Inaonekana kuna kitu hapo katikati. Wanasema yani wewe mzee, ujana wako wenzako wakiwa wanatafuta pesa, wewe ulikuwa unasaka uchawi. Haya ndo matokeo yake sasa, kazi yako unafiki tu. Badilika, unajizalilisha sana, umri wako na unaoyafanya haviendani kabisa. Ustaz Juma, badilika, badilika sana. Wasema ukifilisika uzeeni na hauna mipango tena, unaanza kuona kila kitu na kila mtu aliyefanikiwa ni adui yako. Vijana, tafuteni pesa na mtumie kwa akili, maana dili za ujambazi siku hizi hakuna tena. Msijisaulishe, hali ni mbaya sasa hivi, kila kitu ni bei gharama. Wasema kweli bro, ujanja ujanja mwingi sana pale. Hata mimi nishajiulizaga sana kuhusiana na hili swala, lakini sikupata majibu, ila leo kidogo umeliongelea na wewe, basi nimeanza kuamini kitu pale. Wanasema pole sana na stress za uzee zinakusumbua. Wanasema ni wezi WCB wanaoibia na kuwaragai mpaka wenye matatizo watoe matokeo jamani. Ni ukweli kabisa. Yaani hapo umeongea kitu ambacho ni cha ukweli na mimi nitakuunga mkono kwa hili. Wanasema kumbe unashinda kuwafuatilia Wasafi TV. Tafuta kazi mzee, mwasilika. Wanasema kwamba hivi bro, ukweli wako huwa ni wa upande upi? Hivi bro, ukweli wako huwa ni upande upi? Unasema fala wewe, nyota yako ya kunguni, unasema hata hawakujali, unaonekana zoba tu, yaani unajiongelesha tu, lakini ndo hivyo, hata followers unaowataka huwapati kwa sababu ya mdomo mdomo wako. Hakuna ambaye anakusikiliza wewe, fala mkubwa, ujielewi. Tafuta kazi kwanza ya kueleweka ndio utasikilizwa, lakini kwa sasa hivi unapoteza muda wako bure tu. Unapoteza muda wako na wakati bure. Unasema lakini ni kweli anayoongea Ustaz Juma na Msoma, tusimbeze. Tatizo letu tumeshamzoea kwamba ni mtu ambaye anaongea vitu vya kijinga tu, lakini Dida inaonekana kweli kuna kitu ambacho anapata faida kupitia hicho kipindi chake. Unasema we kizee, tulia basi, kaa kwa kutulia mzee baba. Unasema kwamba wewe ni fara tu, hatuwezi kukusikiliza, tushakujua akili yako na unamchukia Diamond na mafanikio yake. Kwa hiyo hata kama ukiongea nini hakuna atakaye kusikiliza zaidi ya kukudharau tu na kukubeza. Mzee tulia kabisa. Wanasema hapa umeongea jambo ise, ongera sana. Wanasema kwamba uso pambana na hali yako. Uso pambana na hali yako sana maana gani? Wanasema wewe mzee njoo WhatsApp jamani tuongee. Wanasema na pia kwa nini hutaki kuosha meno miaka yote hiyo? Kwa nini hutaki kuosha meno yako miaka yote hiyo? Wanasema kwamba fala wewe, nyota yako ya kunguni, unasema hata hawakujali, unaonekana zoba tu, bora tungetulia zako pembeni, lakini sio kuanza kuongelea maisha ya watu. Hizo ni baadhi ya comment hapo akiendelea kutiririka hapa kwa huyu mwamba Ustaz Juma na Msoma kuhusiana na hilo swala. Kuna watu wamemsupport kwamba Dida of course, kwa nini hizo pesa usio unatuma moja kwa moja kwenda kwa mhusika na sio kwenda kwa mtu ambaye unatuma kwenye namba yako ambaye wewe sio mhanga wa lile tatizo. Wewe inabidi utume pesa kwenda kwa mhanga iweze kupokea moja kwa moja. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako na sisi tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba sasa kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kerry, kazi yangu mimi kusogezea update zote za mastaa wetu kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Ciao.